Bwana, ni wewe wokovu wetu Bwana, ni wewe sababu yetu Bwana, ni wewe furaha yetu Bwana, ni wewe Bwana ajuaye Bwana, maombi yetu Bwana ni kwako Baba. Unasema leo watu Mungu wetu Bwana, ni kwako Bwana, unakimbilia Bwana usiku wa leo Bwana, unasema leo wetu Bwana, ni wewe tu nguzo yetu Bwana, ni wewe Bwana hakimu wetu Bwana, ni wewe msaada wa wenye haki Bwana. Oh, rakapasaketereba, makoseketekarabarabo, makapasokotekarabarabo. Ni wewe Bwana utupatiaye nguvu Bwana, unatutia nguvu Bwana za uwezo wa Roho Mtakatifu usiku wa leo Bwana, toka mbele zako Masaya, ora makasakaramasakaya, makatakarabarabosekа, maketerere makatakarabarabo, masaya makatakarabarabo, makapasakatakarabarabo, makasakatakarabarabo, yamasokotekerebarabo, masapakatakarabarabo, yakaseketeka, makasotereba, makeseketekereba, makosekerebo, yerere masakarabarabo, koterebarabo, makasokoteka, maketerere, makarabarabo, yakakasa, oyakataya, boreba sekete, reba kapasa koreba, yerere makarabarabo, sekerebarabo, makapasa korebarabo, seketeka, makaterere, makatarabarabo, bose, yerere makapakarabarabo, seke, rekapasa ririma, korebarabo, yeterere makasakatakabarabo, seke, rekapapaparabarabo, maketerere masarabarabo, rekatakarabarabosekha, mapasorere makarabarabo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Oh, rakarabaraboseke, rekabarabarabo. Wewe ni Mungu unasikia maombi na kuyajibu Bwana. Ndiyo maana tuko mahali hapa usiku wa leo Bwana kuliita jina takatifu lenye uwezo na mamlaka Bwana. Ninajua ya kwamba kuna jibu na kila mmoja ambaye Bwana uko mahali hapa Bwana, uweponi mwako unapata jibu Bwana, unapata uweza katika jina kuu la Yesu. Haleluya. Rekapakarabarabo, rekapakatakarabarabo, makatakarabase, rekapakatake, masokoteka, makoterere makarabarabo, rekapakatakarabarabo, rekapakatakarabaraboseke, yanesekereba. Ninajua Bwana unajibu Bwana zaidi ya vile tuombavyo, ee Mungu wetu, unajibu zaidi. Tuombavyo Mfalme wa wafalme, maana jibu uko nalo Bwana kwa ajili yetu Mfalme. Orakaparabarabo, yekesakatake, rekapakarabarabo, rekapasake, mayaribosokoreba, maketerere makarabarabo, rekapakaseteke, remakapakatarabo. Wenuka kinyume Bwana na kila roho ya uzito haitakuwa sehemu yetu. Unapoingia katika anga ya rohoni Bwana, unaingia kwa ushindi na nguvu kuu. Haleluya.
Nashukuru Bwana, tukisema uketie mahali pa juu zaidi, wastahili Bwana. Pokea utukufu na sifa Bwana, hata kabla ya kuomba Bwana, ninajua kuna jibu Bwana ambalo umeachilia kwenye anga Bwana, na usiku wa leo tunaenda Mungu wa mbinguni kulipokea kutoka kwako, maana najua kuna mtu amelia Bwana muda mrefu Bwana, ametarajia Bwana kwa muda mrefu, na usiku wa leo anapata jibu lake Mungu wetu, ili ukapate utukufu na sifa. Na ni kwa jina kuu la Yesu tumepata kuomba na kuamini. Unasema amen. Haleluya, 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 haleluya. Asante, haleluya. Asante Na kaya wetu ambao ana nguvu ya kushinda kila kitu wa kimataifa, apatie makofi ya ushindi, makofi ya nguvu, maana wameshinda kila kitu na wanaenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Asante Bwana Yesu. Chukua nafasi hii tukaenzi neema yetu ya kiutume ya baba yetu Mama Rita Lai na Papa Lai. Makofi kwa hiyo neema ya kiutume. Haleluya! Asante Bwana Yesu. Tachukua nafasi na fursa hii tukashukuru kwa ajili ya Pastor Elijah kuwa kiongozi mahali hapa asubuhi. Na waliofika mahali hapa, salimia watu watano, waambie leo ni siku ya kupata majibu. Mashikishie, speak that person with a confidence. Mwambie usiku wa leo ni siku ya kupata majibu. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Asante Mwokozi. Na kushukuru nikijua kama Bwana tu katuwekee 2 Corinthians 9 verse 7 and 8. Tuwekee verse 7. And start to confess that verse with a very good faith and strong belief. Let us go together. 1, 2, 3. Again. So let each one of us. Sasa ni wewe this you ndio naongea it is a ni wewe sasa confess, you confess sasa ni yako hiyo. Pale pale kwa juu unaweka I. 1, 2, 3, let's go. So let me purpose. Yes. Having all sufficiency for God is and God is able. God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have endurance for all. Makofi, shangilia Bwana. Haleluya. Chukua nafasi kwa keti kafurahia Bwana, maana ni siku ya furaha. Niko na ujumbe mfupi sana ambao si mrefu sana, ambao utakuwa na ushindi wa Bwana. Leo tunatazama na kuangalie vile Mungu alitumia nabii Elijah ili kuleta suluhu katika nchi. Tunasoma Wafalme wa Kwanza ama First Kings verse 18 from verse 41. First Kings. First Kings. Nakuja. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza, First Kings. A small sign becoming a greater work. A small sign becoming a great work. Hallelujah. Then Elijah said to her, "Go up and eat and drink, for there is a sound of abundance of rain." Next. So I went up to eat and drink, and Elijah went up to the top of Carmel. Then he bowed down on his ground and put his face between his knees. And he said to his servant, "Go up now, look toward the sea." So he went up and looked and said, "There is nothing." And the seventh time he said, "Go again." Now, pause us kidogo tu. Tunaona this was a son of God. Elijah alikuwa ametoka kuharibu na kuua madhabahu ya Baali, na akawa ameua manabii wa uongo ambao walikuwa wametengeneza Bwana, na ile ghadhabu ya Mungu ikapanda kwa wafalme hao, na akajua ya kwamba kuna statement alikuwa ametangaza. Tuwekee 17 verse 1. Tuone what was the statement ambayo he made to the land of Israel. And Elijah the Tishbite of the inhabitants of Gilead said to Ahab, As the Lord God of Israel liveth, before whom I stand, there shall not be dew or no rain this year except at my word. Niwekee Amplified. Yes. Now Elijah the Tishbite, who was one of the settlers of Gilead, said to Ahab, "As the Lord, the God of Israel liveth, before my stand, there shall be neither dew, yes, no rain these years, except by my word." Let's go to 18 now, 43. Alikuwa amesha akamwambia kwamba hakutakuwa na mvua miaka 3 na nusu, na kama mzaa kuamini, but because he was a prophet, akamwambia ni wakati tu nitakaposema kama nabii ndio haya yakithibitika utayaona. Na alipotamka vile akafanya yale Mungu alimwambia, wakaenda kutoa sadaka ya kuchoma, na akamwambia wacha watu wangu watangulie kwanza, ili wapate dhabihu, tuone kama Mungu alikuwa safari ama amelala. Na akapata nafasi akatoa sadaka zote na zikaishi. Lakini huyu alikuwa peke yake because he was called and chosen. Kuna kuitwa na kuchaguliwa. Wakati ule hakuwa nabii peke yake, walikuwa ni wengi zaidi ya 700, lakini huyu mmoja Mungu alikuwa amemuita na akamchagua akawa kipekee, na akamwambia twende kwa madhabahu tukaona ni yupi ambaye ako na Mungu wa kweli na ni nani ambaye ni nabii wa Mungu. Walipoenda kama madhabahu wakafanya nafasi ya kwanza, wakafanya kila sarakasi mpaka jua likatimia kutua, na there was nothing was happening. Na Elijah akafanya yale Mungu alimwambia, na akachukua muda kidogo, na dhabihu yake, maandiko yanasema mbele ya Bwana ilitengeneza moto kutoka mbinguni ukashuka, na ile sadaka yote ya kuchoma Bwana akaipokea. Na kutoka pale ghadhabu ikashuka, akasema hawa manabii wote Waisraeli wote, hakuna mmoja ambaye
Ambaye
akamwambia hakuna mmoja ambaye atapata nafasi aipokee upanga wa Bwana. Na wote akawazingira na akamaliza wote, maana walikuwa ni manabii wa uongo katika nchi ya Israeli. Tuko nchi ambayo imejawa na manabii wa kila aina. Pale tuko tumefika kama ule wakati wa Elijah ambao tumezingirwa na manabii wa kila aina. Wengi ni manabii ambao si Mungu amewaita, wameenda kwa ile nafasi ya kuhubiri kwa nia zingine ambazo si za kiungu. Na kama Mungu angefanya kama alifanya wakati ule, tungefanya maafa ya manabii wengi, lakini ni wakati wa neema, tunakuwa ngano na kwekwe kwa pamoja mpaka siku ya mwisho. Pale kutakuja neno moja ama la kiungu itatupatia the difference between those who have been called by God and who have been called by other gods of this earth that we have. Na akamwambia kwamba hakutakuwa na mvua ile miaka, na akamtangazia, akapotangaza haiwa kama ni mzaa, na yeye mwenyewe bado katika ile nchi hakuhama, akaenda katimia mahali pengine. He was also still the inhabitant of the land. Hakuhama.
Akaona neno kitimia, ile ambayo alimwambia pasipokuwa neno langu mwenyewe likatimie, hakuna kitu kinabadilika. Na wakati ilifika, akamwambia ni wakati sasa ninaenda kuongea yale nilisema katika mlango wa 17. Ni wakati nabii atakapoongea ndio ikatimia. Na akamtuma mfalme akamwambia ni wakati sasa wewe ukajipange na watu wako, maana mvua inakuja, miaka 3 imetimia, na ni wakati sasa neno la kiunabii likatimie ile ambayo Elijah ametamka. He said to her, go, akamwambia nenda, nenda kakule na ukanywe, kwani nasikia sauti ya mvua nyingi. Wakati ule kulikuwa hata alama ya mvua hakuna, lakini kwa kuwa alikuwa ni nabii wa Mungu na anajua a prophet word has power, akamwambia ni nenda ukale na ukanywe na ukapande farasi zako, uende mvua ukajifiche, maana sikia ngurumo na sauti ya mvua nyingi. Wanaangalia kwa anga, anaona there was nothing, the skies were very clear, lakini nabii ameongea. Mfalme hakuamini na akamwambia mjakazi wake, wakati wangu wa kuomba ni sasa. Hii si maombi ya kawaida. Hatukuja kuomba maombi ya kawaida as usual. Hatukuja kuomba kama wale wengine wenye wanaomba. Mwambie siku ya leo ina tofauti. Hebu niwekee Galatia 4:19. Ndio tuendelee sasa. Galatia 4:19. Galatia. Hii ni yetu wote, tusome wote. 1 2 3, tusome pamoja. 1 2 3. My little children. Tuweke Kiswahili. Ndio tuelewe kwa upesi, sisi tuko Mombasa. Watoto wangu wadogo ambao naonea uchungu. Tena mpaka Kristo aumbike ndani yake. Mnaekea King James. Yesu wana mwingine. King James. Some sasa. My little of whom I travail in part. That's the one I was looking. Whom I travail in part. Hapa ni Paulo anaongea na wana wa Galatia, anawaambia enyi watoto wangu wadogo, whom I travail in part. Huu ni wakati wa kuzaa. Unajua wakati wa kuzaa unaongea kila lugha. Mama wanajua lugha hiyo. Unaongea in tongues, hakuji kitu. Uchungu umezidi. Unaongea na mother tongue. Nothing is happening. Wanakuambia no, it's the time to push. It's a night of pushing today. Ni usiku wa kusukuma kwa uchungu. Ni usiku ambao tunaomba maombi ambayo ni ya uchungu ili kitu kizaliwe usiku wa Kati ya miguu. Hayo si maombi ya kawaida. When last time I was sharing with my grandfather and I was asking him, how were you cursing our generation? He said, wakati utaona mtu ama mzee ama kuhani wa wale madhabahu nguvu za giza akiomba na weke kichwa kati kati ya miguu yake, kuna kitu pale kinampika. Mzazi yeyote katika ulimwengu wa jinsia, wakati anateseka na ili hali amezaa, akiweka kichwa naanze kuomba maombi ya uchungu na kulia, I tell you, laana itakupata. So this was not another prayer. Elijah akalala chini na kuweka kichwa kati kati ya miguu yake, akaomba kwa uchungu wa kilio, maana anajua ni majira ya kuzaliwa kitu. Miaka 3.5 imepita and the land had no rain. So he prayed. Get us back to First Kings. Akaomba mara saba. Mara ya kwanza akaomba baada ya kupeana notice kwa mfalme katili ambaye ni Ahabu. Akamwambia enenda, maana mvua inakuja. Akaomba mara ya kwanza, akatuma mjakazi wake akamwambia ukatizame kama kuna alama imetokea. He went and he told him, son, nothing. Huyu ni nabii ametoa warning ama onyo kwa mfalme, akamwambia enende akakuja na akanywe, maana anasikia mgurumo wa mvua nyingi inakuja. Akaomba mara ya kwanza hakupata kitu. The Bible says mara ya pili akaomba hakupata kitu, bado kichwa ameweka kati kati ya miguu yake. Mara ya tatu akaomba kupata kitu. Wapendwa, ni mara ngapi umekuwa ukiomba unamwambia Bwana, hii nimepitia imetosha, ukalia kwa uchungu ili ukapate jibu, lakini kadri unapoomba hakuna matokeo, inavunja moyo. Lakini alikuwa alijua kwamba kuna neno lenye nguvu, neno ya kinabii ambayo ndani yake. Akaomba mara ya nne, there was nothing. Mjakazi kuchoka. Mara ya tano akaenda, mara ya sita akaenda, mara ya saba namba ya Mungu akaenda, akamwambia nimeona alama ya mkono. Hey, mwambie jirani yako nimeona alama ya mkono. Mwambie your miracle is like a hand of a man. Yaani muujiza wako ni kama alama ya mkono. Is so a small thing. Kadogo tu. Haikuwa kubwa. Acha niwapatie a small testimony. When we were in Isiolo, 2019, that land had no rain for 3 good years. Miaka 3.5. Na tukaenda na Papalai. Na wakati ya siku ya pili akatangaza akasema, hapa kutakuwa na mvua nyingi. The clouds were clear, nothing. Siku ya tatu, sikusahau, masaa ya mchana after Gereza, mawingu meusi yakampiga na tukaona ishara ya mvua. That night imejaa vumbi. Kama.
Kama utasikia nchi ambayo imejaa vumbi, ile laana ya vumbi ya kweli, I saw it in Isiolo. Hakuna vegetation. Kama ni kitu ya green itoke Meru ama sehemu za Embu, nothing can grow there. Na hiyo nchi imejawa na ndugu zetu. Then the fourth day, sitasahau, mvua ilianza kabla ya ibada ya mchana kumalizika, ikanyesha kila mahali pakajaa, ikawa hakupitiki, na akatangaza akiwa katika ulimwengu wa kinabii, akasema there going to be rain. That's not matter what else is happening. But I said before we come out of Isiolo, kutakuwa na mvua nyingi, and rain came everywhere, mpaka tendi yetu ikapasuka. Nikaona the power of the word of a prophet. So I speak something that I have seen, I testify with my own eyes. Mara ya saba akamwambia, nimeona alama ya mkono. That is my message. Kile ambacho umekuwa ukiomba kwa muda mrefu, maybe kimechelewa miaka nenda miaka rudi. Kile ambacho umeamini Bwana kwa miaka nyingi, maybe umeomba ukatoa mbegu ukaamini Bwana, lakini haukuona ishara ya matokeo. Pengine unaona ishara kidogo. Nimekuja kusema ya kwamba hiyo alama naona kidogo ni mwanzo. Jitayarishe, maana Bwana anakuja kutenda yale ambayo amesema. Mungu anaweza akatimize yale ambayo amesema, na hakika haitachelewa. Si kwa nguvu zako wala maombi yako, ni majira na wakati ambao Bwana amekusudia. Au mara saba umeomba ukaona kaishara kidogo kama mkono, ni mwanzo ya yale yote ambayo umengojea Bwana akamilisha. Tuweke Ezekieli 12:28. Ushakapata. Usikata. Ezekiel 12:28. Yes. Therefore say to them, thus says the Lord God, none of my words shall be postponed anymore. Nimekuja kuambia kwamba yale Bwana amesema haitachelewa. Bwana anayatenda kwa wakati wenye amesema. Yaani kusema ya kwamba Bwana anasema yale amesema yanatimia. Yale kama ishara ndogo, Bwana anaenda akafanye ikamilike. Ehe. But the word which I speak will be done, says the Lord. Ile ndio Bwana amesema anatimia. Akaona ishara ya mkono wa mtu, na pakajaa mawingu ya mvua yakatanda kila mahali, na kuna kitu ambacho si cha kawaida Bwana akamfanyia yule nabii wake. Tuendelee na hiyo First Kings 18:45. The sky grew dark with clouds, a small mass and coming up from the sea. And Elijah said, "Go up, say to her, prepare your chariot and go down, so that the rain showers does not stop you on the way." 45. In a little while, the sky grew dark with clouds and wind, and there were heavy showers. And Ahab mounted and rode a chariot and went to Jezreel his wife. Then the hand of the Lord came upon Elijah, giving him supernatural strength. Yale Na kwa kuwa siye mwenyewe, kuna supernatural anointing iko juu yake, akashinda mfalme mwenye anapeleka gari ya V8. Yaani akuje hapa rais wetu na ambia kwamba ukimbie ufike kwa ikulu ya Mombasa, maana kunakuja hatari, na mnaanza safari kwa pamoja, na akishukia akute wewe umefika mahali pako kuliko yeye. They are running with a V8, the first moving vehicle. Akamshinda. Why? There is supernatural strength. I pray usiku wa leo, hiyo nguvu yenye si ya kawaida ikakae juu yako, ili ukasukume kile ambacho tumengojea muda mrefu. Au mara saba umeomba, ninasema ya kwamba hiyo ambayo imeonekana kidogo, hizo nguvu zikae juu yako, ukaombe kwa uchungu mpaka katimie. Kama ni biashara umeona a small indication of a profit, hiyo ni ishara ya kwamba kuna nguvu za kiungu, anointing ambayo si ya kawaida, ambayo inakaa juu yako. Start to look for suppliers. Anza kutafuta suppliers ambao wana supply in large quantity, because there is something that is coming. Ibada zetu mahali hapa, maanake kuna maombi imejaa na upako. Our service, yeah. Oh, they are full. Ibada zetu zimejaa, wapendwa. Ibada zetu zimejaa. Zile nguvu na tumana wengine zetu ni za kawaida, si za kawaida. We are going to pray with a supernatural strength. Hii inanena alama ya watu 100 kwa ibada ya workers. They are going to be more even than what you can handle in this hall. Mahali tuko patakuwa kidogo. I was in prayer and God tell me something ambayo it shocked me. He said, my spirit, I'm going to release magnetic anointing upon my servants. I'm releasing an anointing that is magnetic power. Sure anointing, magnetic power that is coming upon my servants. And I went in the Bible, nikaangalia, sikupata that one. I started googling, nikaona ni nguvu yenye si ya kawaida, ni nguvu unapatiwa kwa kibali cha Mungu ambayo ina supersede the ordinary grace and anointing. That power, when it comes upon somebody, people will come in even before you say they come. Bila maombi watakuwa wanakuja katika ibada hata bila mtu kualika, maana patakuwa na nguvu ambazo ni magnetic, si ya kawaida, inakuwa zikihudumia watu katika ibada. When that power comes, it becomes impossible to minister. Inakuwa ni shida hata ukisema watu mkono. It's the power to deliver people from captivity. Ni nguvu ambazo zinatoa watu kutoka katika mambo ambayo Usiku wa leo twende mbele za Bwana, kaambie Bwana, mara saba niliomba, but now niliona alama ya mkono tu peke yake, because a greater sign and greater wonder is coming, because there is an anointing, supernatural power that is that is to come to cause, ambayo sababisha mambo makuu, kasababishe ibada zetu mahali hapa zikajae. Na si vile baba alisema, baba mtu akasema hii kanisa imejaa watu lakini hakuna Mungu. That's why Mungu amesema ya kwamba I will release magnetic anointing to come upon my altar. Magnetic power anointing to come upon the house of God. Upon the house of God. When this grace comes upon a servant of God or the altar of God, unatenda huduma bila kuelewa what is happening. Maana sio wewe tena, ni Mungu anatenda nguvu zake. Usiku wa leo naomba that power from this altar to flow and to go to everyone. Ukiomba ukaombe kwa uchungu, kachukue nafasi ambayo unajua ukililia Bwana inaenda kutimia. Elijah alililia Bwana, akaweka kichwa kwa miguu yake, akamwambia Bwana, ni lazima katimie, maana kuna nguvu si za kawaida, kuna anointing yenye si ya kawaida ambayo Mungu anaachilia. Usiku wa leo ni wapendwa, wakati wa kulia kwa uchungu, kile ambacho kimeachiliwa katika anga zetu, Bwana akahakikishe imetimia. Biblia imesema ya kwamba haitachelewa. It will never delay. No postponing. Hakuna kuahirisha tena. Hakuna kusema ni kesho. We are the last month. Tuko mwezi wa tatu ambao ni mwisho wa kuzalisha kile ambacho Bwana ameongea nabii wake. Kuzaa mwezi wa tisa inaweza kuwa the last week of the nine month. You can give birth in the nine month. Huo mwezi wa tisa waweza kuwa wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya kwanza, ukachilie. We are the last chapter of what God gave his servant. Tuko mwezi wa mwisho wa kuzalisha kile Bwana aliachia kwa nabii yake ya kwamba miezi mitatu imetosha. Ni wiki ya mwisho mpendwa. Sijui nini uliomba hiyo miezi tatu haikuthibitika. Ni usiku wa kwenda za Bwana ukamwambia Bwana, nataka ishara ikaonekane, maana najua ni wakati sasa wa kuzalisha. Ukalie kwa uchungu unapoachilia kile ambacho Bwana ametamka. Haleluya. Oh, asante Bwana. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, haleluya, unaweza Bwana, unaweza Bwana,